Baada ya kufungwa tangu mwezi Machi mwaka huu, hatimaye biashara za saluni na vinyozi zimefunguliwa tena nchini Uganda. Biashara hizo zilifungwa kuzuia maambukizi ya virusi vya corona, na imechukua juhudi kubwa na vilio kutoka kwa washiriki katika biashara hii kuishawishi serikali kwamba wako tayari kufuata mwongozo wa kuepusha kuenea kwa virusi vya corona.
Kuna sanitizer hapo, tunaweka hii mask, alafu natumika customer, nimemaliza nawa mikono hapo niko fresh. Namtumika, kisha maliza mtumika, kisha maliza ondoka, nao nanao tena mikono kabla ya kushika mwingine.
Ijapokuwa ni gharama kutekeleza masharti hayo, wamiliki wa biashara hizi wanafurahia hatua hii ya kuendesha tena biashara zao.
Kwa kweli kweli gharama kweli inatukuia shida. Lazima tutajitahidi, tutaongeza bei kidogo kidogo, lakini sio mingi, kwa sababu gharama nayo tena inakuwa mingi.
Wateja nao wanaelezea kufurahishwa na idhini ya serikali na wako tayari hata kulipa ada zaidi kwa wahudumu, wakifahamu kuwa sasa gharama ni za juu.
Angalau vile kama ada itaongezeka kidogo, tunaelewa ni biashara, lakini pia tuangalie vile tutashauriana, maanake wanasema palipo na maelewano hapa haribiki neno.
Amateeka ge bataddewo malungi, gataano geetaagisa okugobererwa kubanga kitaasa ffenna, bulamu bwa client, bulamu bwo.
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Biashara, 90% ya wanaoshiriki biashara hizi za ususi, kunyoa na kadhalika ni wanawake. Baadhi yao ndio walezi wa pekee wa watoto wao, na hali ilikuwa ngumu wakati shughuli zao zilipositishwa.
Era nzibu n'abakozi bangi abadde bakola mu masaaluuni mu biki nabo bafiiriddwa emirimu, kubanga oddayo boosi n'agamba takyalina ssente zasasula mukozi. Kati embeera bw'etyo.
Katika kipindi walichofunga biashara zao, wengi washiriki katika biashara hii walipata hasara kubwa. Mafuta na vipodozi vyao vingi walivyokuwa wakitumia vilipitwa na muda wake wa matumizi na inabidi wanunue vipya.
Kuna mashini ambayo zimeharibika, kuna mamafuta zimeharibika, date imeisha pita, hizo zote tumeisha tupa.
Huku baadhi ya wafanyabiashara hao wakiwa wamesamehewa kodi na wamiliki wa majengo, wengine wametakiwa kulipia kipindi kile walichokuwa wamefunga. Hii imewalazimu baadhi kuachana kabisa na biashara hiyo au kutafuta mahala pengine pa kuanzia upya.
Landlord otuukayo ng'akubanja emyezi 4, ayagala osooka osasula emyezi 4 gy'obadde nga tokola, ate nga naawe obadde wako obadde tokola.